Mkitabu ya Ufunuo sura ile ya 13 verse ya 8 ndiyo inasema, na watu wote wanaokaa juu ya dunia wakamwabudu, wale majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa uwepo wenu katika mahali hii. Nashukuru Mungu ambaye amewapatia nguvu na akili na juhudi ya kuweza kufika mbele yake. Nawaambia wapendwa kwamba dakika moja mbele ya Mungu inapita dakika zote na muda wote na miezi yote na miaka yote ambayo unaishi katika shughuli zako za kufanya biashara, sijui za kwenda kuangalia marafiki. Dakika moja mbele ya Mungu ni dakika ya baraka, ni dakika ya mabadiliko ya maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo yetu ya asubuhi ya leo inataka zungumzia tu kitu kimoja. Tunataka tuondoshe lile shida ambayo tulikuwa tunaongelea. Alafu nawaambia kwamba ni sisi tu kwa uamuzi wetu mbaya tukitafuta tumkatae yule aliyetupatia vile vitu vyote, aliyetukusudia mema, tukaenda kuasi ile amri yake ya milele ya kusema musiwe na miungu mingine ila mimi, msijifanyie sanamu ya kuchonga ya viumbe ya mfano wa viumbe vilivyo mbinguni, vilivyo duniani na vilivyo kuzimu. Msijitengenezee sanamu ya kuchonga na msiabudu na kuipigia magoti, kwa sababu mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu. Amen. Mungu ana wivu kuliko sisi binadamu. Yaani ukimkamata mke wa jirani yako, yaani yule mke uliyemkamata mume wake atakuchukia, atakuchukia, hata kupenda hata kidogo. Kwa nini wewe rafiki yangu unafika kiwango cha kulala na mke wangu namna gani? Amen. Sisi tuna wivu. Hata mwanamke hapendi uchukue mke wa mume wake. Kama mko marafiki tu ninyi wanawake wawili, alafu mmoja anaenda kugundua kwamba rafiki yake iko anatoka kimapenzi na mume wake, atampenda? Atampenda? Mungu anasema mimi niko Bwana Mungu wa wivu. Mimi nataka kama nimekufanya kuwa wangu, ubakie wangu milele, usiwe na miungu mingine. Usijifanye kuwa Mungu mwenyewe, wala usifanye mtu mwingine kuwa Mungu, wala usifanye chochote. Tuliona kwamba hii ndiyo shida iliyotusukuma tuweze mama zetu, baba yetu wa kwanza na mama yetu wa kule tunda, wakitafuta kumkataa Mungu, wakitafuta kumzima Mungu kwenye akili yao, alafu wajitengeneze, wajifanye kuwa Mungu wao wenyewe. Na mimi nawaambia kwamba vyote ambavyo Mungu alikusudia viwe vyetu, Mungu akajirudia. Na ile dhambi ilileta matengano makubwa kati yetu na Mungu muumba wetu. Amen. Kitabu ya Waroma sura 1 verse ya 17 pale ndio nasema hasira ya Mungu imefunuliwa kutoka mbinguni, au ghadhabu ya Mungu imefunuliwa kutoka mbinguni juu ya uovu na uasi wote wa wanadamu wanaobadilisha kweli kwa uongo na uongo kwa kweli. Kweli ndiye Mungu. Mungu akiongea, hii ndiyo kweli. Mungu akisema kila matunda ya mti huu wa katikati utakufa, na shetani anasema ukila hutakufa. Mungu anasema hasira yake imewaka wakati ambapo unageuza kweli yake kuwa uongo na uongo kuwa kweli. Amen. Tumeona kwamba ile ni tatizo kubwa, na mimi nawaambia ile tatizo ilisababisha pale pale Adamu alipokula tunda akajiona amekuwa uchi. Sasa tatizo ni kwamba Adamu alipotafuta kumaliza uchi aliyojiona nao, anatafuta kumaliza uchi, akakamata kitu kimoja, anasema hii problem kuimaliza hii ya uchi wangu. Akatengeneza, akafanya izine ya nguo. Ile siku ndio siku Adamu alianza izine ya kutengeneza manguo. Amen. Akatengeneza manguo ya majani, akajivika majani. Alipojivika majani, akifikiri kama yale majani yataweza kumaliza probleme yake ambayo ameingiza entre yeye na Mungu. Ilikuwa probleme kubwa ya separation entre yeye na Mungu. Niliwaambia juzi kwamba kule majuzi kwamba ile dhambi ya Adamu aliyofanya Ndio iliyosababisha Mungu atengenezee shetani ziwa la moto. Amen. Sasa dhambi ambayo umesukuma Mungu atengeneze ziwa la moto haiwezi kuisha kwa njia ya majani. Kitabu ya Waroma sura 6 verse ya 13 nasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kusema ile probleme iishe, ile dhambi iishe, inabidi kufanyike mauti, ndipo probleme hii itakwisha. Sio majani tu, sio maneno ya fedha. Na Petro alisema kitabu ya Petro sura 1 verse ya 15 10 kuteremka pale chini, anasema msifikiri mtakombolewa kutoka ndani ya mwenendo ile ya uasi, ile ya rebellion contre Mungu, ambao mshahara wake ni mauti. Msifikiri mtatoka ndani ya ile probleme kwa njia ya fedha au dhahabu, kwa njia ya kuvaa majani. Hamtatoka ndani ya ile probleme kirahisi rahisi tu. Iko probleme ya nguvu sana, ni probleme ambayo inabidi kusema iondoke macho ya Mungu, ikuwe efase, kama vile mwalimu anavyozima maandishi kwenye ubao. Kama mnataka Mungu asikuone iko ile dhambi tena, si kwa njia ya fedha wala dhahabu, ili muweze kutoka ndani ya ile mwenendo mbaya ya kutokutii Mungu, ya kuzima Mungu kwenye akili yako, ile ambayo mshahara wake ni mauti. Anasema hamwezi kutoka ndani ya ile mwenendo kwa njia ya fedha wala dhahabu, vitu vinavyoharibika, lakini watu watatoka ndani ya ile mwenendo kwa njia ya damu ya bei kali. Amen. Kwa njia ya damu ya bei kali, damu isiyo na kosa. Amen. Wakati Mungu alifika mbele ya Adamu, iko anatembea bustanini wa Edeni, Mungu akamuita Adamu, anasema Adamu, Adamu uko wapi? Anasema nilisikia sauti yako na nikajificha kwa sababu mimi nilikuwa uchi. Nawauliza, Adamu iko uchi? Adamu pale iko uchi? Alijiona alipomaliza kula tunda akajua ya kwamba iko uchi, akatengeneza majani ya nguo, akafanya nini? Akavaa. Maana yake sisi tuko hapa, sisi tunasema tunavaa, tunasema tunavaa. Lakini kama tunasema tunavaa, alafu tena mtu anakuja na Mungu anakuja anasema mama uko wapi? Nimesikia sauti yako sababu niko uchi. Tutaongelea tena uchi hii yetu ya kawaida, sio uchi ya kawaida. Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen. Watu wote waliokula tunda kwa njia ya kusema makusudi kwamba ile tunda itafungua macho yao na kuweza kuwafanya wakuwe wa Mungu, wakuwe egale naye. Ile mara moja ilisukuma Mungu awaondoshee utukufu wake na wakawa uchi kiroho, yani wakawa uchi kabisa, yani kukawa yani magawanyiko, kukawa separation, kukawa separation mara moja ya nafsi na mwana Mungu aliyeumba ile nafsi. Amen. Na hii ndiyo uchi ya ukiwa bila Mungu, yani kukua uchi mbele ya Mungu ni wakati mwanadamu anaishi bila Mungu. Amen. Mungu ndiye mavazi yako. Ukiwa naye Mungu ni mavazi ndani ya roho yako na anayefunika nafsi yako, na utajikuta una amani. Unajua bila Mungu ni wasiwasi, bila Mungu ni hofu, ni woga. Unaanza kujiogopa, hata paka ikilia, paka ikisema tu, paka ikipita utaogopa. Ile ndege ambayo nasema ile ambayo inaitwa hibu ikianza kama ni kuileka kufanya nini, utaanza kutetemeka. Bila Mungu unatembeaka na mawoga woga woga woga, huna amani. Na hii ndio inaonyesha uchi wako. Amen. Adamu alifikiri ile probleme kubwa hivi ambayo shetani mpaka saa hii, nawaambia mkikaa pale, shetani hata atubu, hata alie, hata aseme Mungu nihurumie, mimi nakaa chini, mimi nalala chini, Mungu samehe. Anasema ile dhambi uliyofanya shetani haina msamaha. Amen. Amen. Shetani alipo tafuta kuleta dhambi yake duniani, kitabu ya Yohana ya kwanza, Yohana ya kwanza sura 3 verse ya 8 inasema yeye anayetenda dhambi ni wa nani? Kwa kuwa shetani ndio alifanya dhambi tangu mwanzo. Amen. Shetani ndiye aliyetenda dhambi tangu mwanzo. Alifanya dhambi gani?
Washerati. Washerati. Shetani hakuwafanya washerati, shetani hakuiba. Shetani alisema tu mimi nataka mimi jinsi niko hapa kufuatana na uzuri wangu na kufuatana na heshima yangu mbele ya malaika, mimi nataka niweze kuinua kiti changu juu kuliko kiti cha yule aliyeumba. Tena alisema mimi nataka nikuwe sawa sawa na Bwana Mungu muumba wangu. Bila shaka anaongeza, mimi nataka nikuwe sawa sawa na Bwana Mungu muumba wangu. Unaona kisha akili ya mtu inaharibika, akili ya kiumbe inaharibika. Anataka kuwe sawa sawa na Bwana Mungu muumba wake. Ile ni vitu gani? Mimi nataka nikuwe sawa sawa na baba yangu aliyenizaa. Nataka nikuwe sawa sawa na baba yangu. Maana mama yako atakuwa mke wako. Amene. Mama yako atakuwa mke wako kama unasema mimi na baba tangu leo. Baba akisema na mimi nitasema. Mimi na baba tunakuwa moja. Baba analeta amri kwenye nyumba kwamba leo nataka tukule mchicha na mtaweka likayabo ya chumvi. Leo sitaki muweke gani, sitaki mpige gani. Nataka mpige makayabo ya chumvi. Alafu mtoto anasema mimi mama nakataa ile oda ya baba. Mimi nataka tukule nyama leo. Yaani baba unafikiri kwamba baba anakosa hela ya nyama? Baba ana hela ya nyama. Lakini wakati baba atakuja ndani ya akili yake anajua kwamba mezani hapa najiandaa kula ugali na mchicha ambao uko ndani yake samaki ya chumvi. Tena kufungua ni nyama ya nguruwe, ni nyama ya ng'ombe, mbuzi. Hata kama anaipendaka siku ingine, lakini kwa sababu kumekuwa mtu ambaye amebadili kile alichosema, baba atafurahi. Sema mtu mwenye mwili na damu. Sema mtu mwenye mwili na damu. Mtu mwenye mwili na damu ndiye wewe. Mungu tayari alikuwa ameshakupenda na mapendo ya milele, na mpaka saa hii ziwa la moto haiko pale kwa ajili yako na mimi, sisi ambao tuko na mwili na nini na damu. Amen. Watu bataendaka kuziwa la moto na problemu yao ilishakaisha zamani ya kuwapeleka mbinguni. Amen. Batu yote wenye mko naona banapita huko natembea, balizaliwa bakiwa bameshariti kosa Adamu aliyofanya, alishawatransmettre deja ile kosa. Biblia inasema hivi, kama kwa kosa la mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Amen. Na mauti katawala watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Biblia inasema mauti iliwatawala watu wote, hata wale ambao hawajafanya dhambi kama vile Adamu alivyofanya. Amen. Ile kwa kitabu ya Waroma sura 5 verse 12 kuteremka. Uwe hujafanya uasherati, hujaiba, hujatukana, hujafanya lolote, ungali bado tumboni mwa mama yako, deja mauti, mshahara wa dhambi, deja uko kandida wa kufa kwa ajili ya ile kosa Adamu aliyofanya. Yaani Adamu alifanya, ana transmit mara moja, anaturitisha kile ambacho hatukufanya hapo. Tena hawezi kataa kusema si dhambi ni ya baba yetu Adamu, hiyo si dhambi yangu. Utakuwa umedanganyika, sababu tena Mungu ameandika kwenye neno lake kwamba watoto yote ya Adamu wameriti kosa yake. Amen. Na ngoja niwaambie kasiri moja. Mungu anapotamka neno, anatamka neno ambayo inatoka kwenye madesizio, kwenye makusudi yake, kwenye maamuzi yake, kwenye makusudi yake ya kuweza kufanya kile alichokitamka apate kukivalisha mwili. Amen. Kila neno ambalo Mungu anatamka inatoka kwenye makusudi yake ya kimungu yenye mamlaka ya kufanya kile kitu alichokitamka akifanye kivae mwili kwenye maisha yako, pako utakiona jinsi alivyokitamka kwenye maisha yako, pako utakiona. Kama anasema utakufa, utafanya nini? Utakufa. Hakuna wa kubadili ile neno, hakuna. Iwe shetani iwe nani, hata badili kile ambacho Mungu ameshatamka kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia mwanamke hamtakufa, lakini Mungu anataka msikuwe wa Mungu kama yeye. Na mwanamke sasa sikia, tunataka kuwa wa Mungu. Pale ndio unataka kugombana na mwanamke mwingine mwenye alivaa sheneti ya $1,000. Mume wake amenunulia sheneti ya 1,000. Mume wake ana hela nyingi, mume wako ana hela chache. Wewe unatamani uvae dhahabu, cheni ya dhahabu ya lulu ya dola 1000, na mume wako yani hela zake zote alizo nazo ndio yani Hiyo sawa sawa na cheni ambaye mwingine anavaa. Yeye anavaa cheni ya mile dolari ya dola 1000. Mume wake ana milioni 1 ya dola. We mume wako yani hela zake zote alizo nazo ni dola 1000 tu, ndio anapiganisha piganisha mpate mchicha, mpate chakula chenu cha kila siku. Wewe unataka uzimalize zote uzitie kwenye shingo lako. Utawezaje kujikompare, kujilinganisha na mtu aliye na dola milioni 1 na wewe mume wako akiwa na dola 1000? Sijui kama mko mnanielewa. Sijui kama mko mnanielewa. Kile ndicho Eva alitafuta kwenye tunda. Lakini unajilinganisha na Bwana Mungu muumba mwenye vitu vyote, mwenye pumzi anayopumua, mwenye kila kitu. Yeye ndio kila kitu katika maisha yake. Yaani matunda anayokula ni ya Mungu. Kila kitu udongo anayokanyaga ni ya Mungu, kila kitu ni chake. Unajilinganisha na Bwana Mungu wako namna gani? Unajua kama Mungu ukitafuta kwanza uye Mungu alitoka wapi, hautakuwa mwendawazimu. Ule utacheza nayo. Yeye kukukamata na kufunyanga funyanga hivi, anakuzima tu. Kwake hakuna kitu, uko tu kidudu bure. Anapenda tu ujiregeze regeze kwenye hapa, Mungu anifanye kitu nataka hapa, sina cha kufanya. Wakati alimaliza kukula, akasema nimewaweza. Maana yake mie nao atendaye dhambi ni wa shetani. Nitakapomaliza kumdanganya mwanamke, watakapokubali maneno yangu hawatakuwa wa Mungu tena, watakuwa wa nani? Kama ile dhambi haija kuisha hapo mpaka leo, unapoingia kanisani hapa, wewe ni wa nani? Na uko mwimbaji, na uko nahubiri, na uko unatoa sadaka. Kama ile dhambi, hata kama unakomaa shaste, sijakamataka mwanamke tangu kuzaliwa, sijakamataka mwanaume, niko vierge. Sasa ushakuwa de vierge. Ulimwengu wa roho uko namna gani? Uko de vierge. Kuachanishwa na Mungu, deja Mungu anasema ukikamata Mungu mwingine unataka kujifanya Mungu, deja umekuwa de vierge. Umejidevierge. Juu umekatala Mungu. Umezini. Amen. Kila mmoja anakatala Mungu ndani ya akili yake ni mzinifu, ndio Mungu anasema. Amen. Pale niko nawaonesha shetani yeye anayua kama saa Adamu ataingia tu ndani ya hii dhambi, basi amekuwa mwangu na sie naye na wakokota tu pole pole, watu yangu mkie, tuende kule kwenye walitutengenezea moto yetu ya ziwa la moto, kwenye kutakuwa kulia na kusaga meno. Sitateseka peke yangu Adamu, mie na wewe na watoto yako. Wale wenye Mungu anasema mtaja dunia tayari na watu wakwenda kuziwa la moto, mie na wale wa malaika, sehemu ya malaika walionisikiliza pamoja na Adamu na wanao wote, wasichana, wanaume, watoto na wale ambao wako wananyonya. Nyinyi sisi wote tumekuwa leo wakati na waziwa la moto. Shetani kalikuwa anapiga pale mikono, sasa atagusa, atakula tu tunda pa na kuikula. Shetani sasa, nimeingiza bi maisha ya wanadamu, si wote ziwa la moto. Lakini shetani alikuwa hajui sekre moya yenye kuna vichama ndani ya Mungu. Anasema Yesu ni mwana kondoo wa Mungu ambaye alichinjwa na Mungu kwa ajili ya kosa ya Adamu kabla hajaifanya tangu kuwekwa misingi ya dunia. Amen. Anasema akasema bimeingia. Senye Mungu anaangalia sadaka iliyochinjwa, damu ambayo imemwagika mbinguni kwa ajili ya ondoleo ya ile dhambi. Dhambi kunafanyika na deja ifutwa. Amen. Dhambi kunafanyika deja Mungu hajatayarisha solution. Hii ndio nasema upendo wa Mungu sio koma. Upendo wa Mungu wa milele. Hapana kuzima ile dhambi kwa njia ya majani, kwa njia ya sadaka, kwa njia ya fedha wala dhahabu. Biblia inasema ya Isaya sura 53 verse ya 4. Isaya anasema niliona Yesu mwana wa Mungu akiwa amechukua taabu zetu. Amen. Nilimuona akiwa tayari ameshachukua dhambi zetu zote. Nilimuona akipigwa, nilimuona akiteswa na Mungu, Nilimuona akihuzunishwa na Mungu, na alipopigwa, mimi niliyekuwa nimechukiwa na Mungu, mimi niliyekuwa nimekasirikiwa na Mungu, nikapona. Amene. Yesu alipopigwa kwa ajili ya taabu zetu, kwa ajili ya huzuni zetu, kwa ajili ya dhambi zetu, alipopigwa kifo chake kilikuwa kuzima ile dhambi machoni pa Mungu isionekane juu yetu tena. Amene. Ndio kwa maana Mungu mshamba la Edeni, Adamu alipojificha ficha akaona Adamu, ngoja nikuoneshe kwamba kosa yako ni kosa ambalo unastahili kupatikana kitu ambacho kitachinjwa. Mungu akakamata kondoo mshamba la Edeni, akakamata kondoo. Mwanzo sura 3 verse 24 anasema Bwana Mungu akakamata kondoo, akachinja yule kondoo kwa nafasi ya Adamu, na alipochinja kondoo, ile kondoo ilifunika probleme ya Adamu. Mungu alikuwa anapenda ule upendo wake wa kumtoa Yesu, wa kumchinja tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alikuwa anapenda ule upendo Yesu aje auonyeshe machoni petu. Yaani Yesu aishi duniani tumuone, hana dhambi yoyote, anakuja anasema upendo wangu nataka muone. Mwache niwaambie wanadamu, upendo wangu kwenu ni upendo ulio juu sana. Kwa nini? Anasema nawaambia ni vigumu sana mtu kukubali kutoa uzima wake kwa ajili ya mkosaji. Amen. Mungu alipotafuta mwenye ataondoa ile dhambi ya dunia juu yetu, mbinguni malaika waliogopa, duniani hakukuonekana hata mmoja, na kuzimu wa kukomboa mtu munjia ile hakuonekana. Amen. Mpaka kitabu ya Zaburi sura ya 19 verse ya 7 na 8 nasema ukombozi wa nafsi ya mtu ni wa bei kali. Hakuna mtu ambaye anaweza kuleta chochote ili aweze kukomboa nafsi ya ndugu yake toka dhambi ya asili. Amen. Anasema ukombozi, bei ya ukombozi wa nafsi ya mtu ni wa bei kali, ingelibidi uachwe milele. Ndio Yesu anasema upendo wangu kwenu ninyi ni wakati ambapo, na kinachosababisha Mungu akubali sadaka yangu ni kwa sababu mimi nakubali kutoa uzima wangu kwa ajili ya dhambi ambayo sikuifanya hapo. Amen. Biblia inasema yeye asiyejua dhambi. Huu ndio upendo wa Mungu. Yeye asiyejua dhambi, Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yako, ili kupitia kifo chake, wakati Mungu anaona Yesu anatoa uzima, damu yake kwa ajili ya dhambi ambayo hakuifanya, anachukua dhambi na anakubali mshahara wa ile dhambi. Mshahara wa ile dhambi ni mauti. Maana yake Yesu alitupenda njia gani? Yeye asiyejua dhambi, ambaye anachukia dhambi, akakubali yeye ndiye waite mwenye dhambi na wamchubue chubue mumacho ya wanadamu. Waulize wanadamu, Pilato anauliza, huyu mtu mnamleta hapa anakosa gani? Anakosa, oh, alisema vunje hekalu hili ulijengwa kwa miaka 40, atatajengwa siku 3. Ile ndio problema yake. Mimi nataka mniambie kosa tu, anakosa gani? Yesu hakuwa na dhambi hata moja. Mimi nakubali hiyo webeshe mbuzi ambayo uliiba wewe, alafu ampeleke waende mutia msalabani. Wakati Mungu aliona Yesu anamwaga damu, njoo nilikuwa nasoma maversio ya Francais inasema huyu Yesu, Yohane alipoona Yesu akija kwake, kitabu ya Habari Njema ya Yohane sura 1 verse 19 anasema kesho yake ana akamwona Yesu toka mbali akija kwake, kaonesha wanafunzi wake Yohane, akasema yule mnayemuona, Mfransa ingine walisema yule mnayemuona mwenye Mungu mwenyewe aliyechagua aweze kufa kwa ajili ondoleo ya dhambi ya dunia. Amen. Ule njo mwenye Mungu alichagua pekee asiye na dhambi, ambaye akikufa Mungu atashangaa na kusema na mimi hii sadaka inanimarke, hii sadaka inanimarke. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ule alifanya kosa moja akatuingiza mu problem, akatunyang'anya vitu vyote. Na huyu Yesu akafanya tendo moja la haki la kukufia probleme isiyo yake. Mungu akasema ile probleme Yenye bali walifanya sababu umejitoa, hukufanya dhambi, huna dhambi, unakubali kuteseka, umwange paka na uzima. Ile dhambi waliofanya nimeifuta tangia leo, dhambi yao na maovu yao sitakumbuka tena. Amen. Sisi tunaweza kuachia pale. Kama Pastor Bienve anasema tuendelee tena, tutaendelea kukazia somo hii kuonesha kama na zile laana zote ambazo ziliingia kwa sababu ya ile kosa, ambazo zinaitwa matokeo ya ile kosa, matokeo mabaya, zote mabaya itakuwa huku. Leo utaanza kuyaambia bye bye. Kuna damu ambayo imemwangika. Na watangazia ninyi viumbe vyote, ninyi malaana na ninyi maovu na we shetani, kwamba damu ya Yesu imezima probleme yangu, huna cha kunifanya tena. Nina mamlaka leo ya kushinda mabaya yote. Bwana Yesu awabariki kwa kishindo kikubwa. Haleluya.
God's time.